Unasalimika mtazamaji wa Radio Television Ngoma ya Kivu, karibu kupokea matangazo Swahili kunako runinga yenu. Nyuma ya kamera ni Achiza Katera pamoja naye Sharma Chifuliru, na tuanze na habari hizi. Muungano wa wanabunge wachaguliwa wa tarafa la Kabare wanaomba viongozi kwa ngazi zote waweze kujihusisha ili kuleta amani upande wa Nyantende kati ya fujo inayosemekana baina wakaaji wa Nyantende naye mwanabunge jimboni Kivu ya Kusini Amani Ngubiri Takya. Shida hiyo inatokana na kutaka kuwekwa makaburi upande huo wa Nyantende. Justin Mwamba kwa ripoti.
Katika kibarua kilichosainiwa na wanabunge Bashengezi Mirindi, Batandi Bisimwa, Jeremi Basimane, Chubaka Karatwe, Mushagalusa Kidumbi, Kayumba Musore na Mwami Rugimanizi Kabare, hao usema ya kwamba walipojielekeza mahali pale wakaaji wa Mumosho na Mudusa wameonekana kutokubaliana na kuwekwa kwa makaburi katika eneo hiyo. Hao wamesema ya kwamba wakaaji wamependekeza kuona mradi ya makaburi upelekwe nafasi ingine kama vile kibarua hicho kimesema. Kulingana na hali ambayo imeripotiwa katika eneo hiyo siku zilizopita, wanabunge jimboni wametoa mwito kwa wakuu viongozi kwa ngazi yote kwa ajili ya kujitoa ipasavyo na pia katika hali ya kutegemea nafasi moja ama ingine ili kuboresha amani katika eneo hiyo. Wamealika pia wakaaji wa eneo hizo mbili kwa ajili ya kuwa katika hali ya ukimya na kupingana na hali yote ambayo inaweza kuwa yakiharibisha vitu. Kwa upande mwingine, wamefikiria kwamba mradi hiyo inaweza ikatekelezwa nafasi ingine muda ambako mwenziwe atakuwa akiendelesha miradi za maendeleo eneo za Nyantende. Kwa ukumbusho, mwanabunge jimboni Amani Ngubiri Tak ameanzisha mradi ya kujenga makaburi pa Nyantende, mradi ambayo haikukubaliwa na wakaji wa moja wa eneo hiyo.
Habari za elimu ni kwamba vyuo vya Kaziba vinakuwa tayari kufungua milango yake Februari 22. Mnamo kikao walichoendesha mjini Bukavu, wanajulisha kwamba mambo yote yako tayari ili shule iweze kuanza Februari 22. Kikao hicho kimehudhuriwa na viongozi wengi pamoja na wanachuo wapya. Kwake kiongozi wa Inikaza Profesa Levi Ngangura, majifunzo yataanzishwa na kuheshimu maamurisho ya kujikinga dhidi ya COVID-19. Kiongozi mkuu wa ESDR Kaziba Hayagirwe Basengere anaomba wanachuo wapya waweze kufika kwa muda ili kufaidika na majifunzo. Kwa ngambo nyingine, kiongozi wa ESP Kaziba Christian Balihamwabo anaalika wanachuo wapya waweze kufaidika na majifunzo ya kisasa. Norobere Basengezi Kantitima, muanzilishi wa vyuo hivyo vitatu, anaomba wanachuo wapya pamoja na wale wa zamani waweze kutumika vizuri, sababu watapata maprofesa toka kona zote za ulimwengu kuja kuwapa elimu. Tujulishe kwamba mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo masomo yatafungua milango yake siku ya kwanza kama ilivyoamuriwa na Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wagombanaji sita wanaojumuika katika kikundi cha Wanyatura Makanika wamejisalimisha kunako MONUSCO upande wa Mikenge. Haikuwa Februari 15. Mikenge ni takriban kilomita 45 na upande wa Minembwe ikiwa mnamo tarafa la Fizi. Habari hiyo imehakikishwa pia naye mnenaji wa ngome la askari Sokola ya pili jimboni Kivu ya Kusini, Dieudonné Kasereka. Habari ambayo tutapokea mengi katika ripoti yake mwenzetu Rosini Migabo.
Wakiwa na silaha tatu aina AK47 na risasi 130, wapiganaji hawa walikuwa wakitoka ndani ya msitu wa Bijabo. Wapiganaji wengine wameingia ndani ya wakaaji, wamefyatua risasi kiolela, ila kwa bahati nzuri hakuna watu waliofariki, na watu hawa walitaka tu kuweza kutia oga ndani ya wakaaji wa Minembwe, ila hawakufaulu. Kikosi cha usalama cha Sokola ya pili Sud Kivu wanasema kufurahishwa na wale ambao waliotoa silaha na kuamua ya kuwa wataacha mambo ya kupigana na wakaaji. Wameomba pia kwa wale wote ambao wanaendelea kutatiza wakaaji eneo hiyo ya Haut Plateau kuweza kurudi na kuweza kufata mwaliko wake rais wa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia ambaye alialika watu wote wenye kutumia silaha kuweza kurudi kwa ajili ya amani nchini Kongo ya Kidemokrasia.
Kwa ukumbusho, mkuu kiongozi moja wa kikundi chenye kumiliki silaha Makanika ameshikwa kunako aerodromo ya hapo Minembwe na wanamemba wa kikundi cha 12 cha brigade ya wapiganaji.
Wanasiasa wamoja jimboni Kivu ya Kusini hususan mjini Bukavu wameonesha maoni yao kuhusu waziri nchini Kongo ya Kidemokrasia wa kwanza Sama. Hawa wanajulisha kwamba watu wa jimbo la Kivu ya Kusini hawatarajii kusubiria mengi kabisa katika kuchaguliwa kwake waziri huyo. Upande wake ambaye ni Fiston Mugisho, mwanamemba wa chama cha kisiasa cha UNC, anajulisha kwamba jimbo la Kivu ya Kusini halina faida katika kuwepo kwake waziri huyo wa kwanza, sababu jambo la kwanza wamevunja sheria ya nchi kwa kuweka waziri wa kwanza. Tumsikilize.
Tumeona ya kwamba waziri mkuu ametajwa, na sisi saa vile UNC hatusikie vitu fulani fulani, kwa sababu jana president alikuwa anatuambia kwamba angepata wengi wa wabunge atezifanya Kamerhe kuwa mbunge wa kwanza wa kwake, lakini leo iko nayo hauliza hata UNC, ila tunaona ya kwamba hakuheshimia hiyo mkataba ambayo alichukua pale Nairobi. Na kwa sasa tunadhani ya kwamba ikiwa waziri wa kwanza yeye atafanya vile ambavyo sisi chama UNC tunapigania leo na kesho, kusema tuwe na usalama kamilifu, tuwe na barabara nzuri, nyumba za serikali nzuri, tuwe na hiyo amani, ubora wa masomo itimilike na vijana wakuwe wapate makazi, itakuwa furaha kwetu. Lakini tunasi wenzetu wa UDPS wawe wanaheshimia marafiki wao, hasa Vital Kamerhe na UNC ambao waliwasindikiza wakati nguvu ambako hawakuwa na mwingine wa kuwasindikiza ili wafanye kampuni.
Kwa ngambo yake anayejulikana kwa jina la Kibasa Maliba, mwanamemba wa UDPS, upande wake anasema kwamba wakahaji wanapenda kuona msemwa unaosema wakahaji kwanza ama le peuple d'abord iweze kuheshimiwa naye waziri wa kwanza.
Tunangojea kwake kutimiza ile ambayo inakuwa mipangilio ya chama tawala UDPS tangu kuundwa chake. Ni chama ambacho kinapigania haki ya walio wengi, haki ya wananchi wa Kongo, na tunatarajia kwa mheshimiwa waziri wa kwanza mpya kutimiza yale yote ambayo chama tawala inakuwa nayo kama vile mipangilio. Unaona, le peuple d'abord isiwe tu nyimbo, lakini tuone kwa kazi ambazo watazifanya watu kuishi vizuri katika nchi hii kubwa tena nzuri ambao yenye kujaa utajiri mwingi ambao Mungu ametupatia. Si vema kabisa, si vizuri na haikubaliki nchi yenye kujaa utajiri kama hii sisi wananchi kuishi katika hali ya umaskini, haikubaliki. Ndio maana tunatarajia mheshimiwa waziri wa kwanza kutumika kweli sambamba, donc kulingana na maono au vision ya chef de l'Etat, ili tuishi maisha bora katika nchi yetu Kongo.
Na kwa ngambo yake Bisimwa ambaye anakuwa muhusika na mawasiliano kunako chama cha PPRD jimboni Kivu ya Kusini, yeye anasema kwamba katika kuchaguliwa kwake waziri huyo wa kwanza, jimbo la Kivu ya Kusini alitafaidika lolote. Baina visa 141 vilivyopimwa, 37 wametoka wagonjwa wa COVID-19 mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, 12 jiji la Kinshasa, visa 5 jimbo la Kivu ya Kusini, visa 5 jimbo la Kivu ya Kaskazini na kisa kimoja Pachopo. Mwenzetu Esther Kanga anaangazia.
Visa vipya viwili vya waliofariki vimerekodiwa, kati yamo kimoja Kinshasa na kingine jimbo la Kivu ya Kaskazini. Watu 132 wamepona korona, kati yao 40 Kinshasa, 34 ho Katanga, 25 Kongo Central, 20 jimbo la Kivu ya Kaskazini, 6 Kivu ya Kusini, 4 Ituri na 3 Lualaba. Tangu kuwepo kwa korona Mechi 10 mwaka wa 2020, visa ni 23,386, kati yamo 693 wamefariki na 15,412 wamepona. Majimbo 23 zilizoguswa na korona ni Kinshasa 18,946, Kongo Central 1463, jimbo la Kivu la Kaskazini 1040 18, Haut-Katanga 1069, jimbo la Kivu ya Kusini 668. Kuna kuwa pia jimbo ya Lualaba, Ituri, Tshopo, Haut-Uele, Equateur, kaskazini mwa Ubangi, Maniema, Kasai Central, Kwilu, kusini mwa Ubangi, Kasai Oriental, Tanganyika, Bas-Uele, Kwango, Kasai, Mai-Ndombe, Tshuapa na Haut-Lomami.
Tukirudi hapa mjini Bukavu, madereva wanaonekana kutoheshimu vizuizo vilivyowekwa upande wa Nyawera ili kuweza kupunguza foreni ama mbuteyaja iliyokuwa naonekana kila mara eneo hilo. Mnamo maongezi na wapasha habari, waziri jimboni Kivu ya Kusini wa mambo ya uchukuzi na mawasiliano alijulisha kwamba waliweka yale ili kuweza kupunguza idadi ya ajali za barabarani ambazo zilikuwa mara kwa mara zikiripotiwa sababu ya foreni kuwa nyingi. Hatua hiyo inaonekana kutoheshimiwa na madereva zaidi wanaotoka upande wa Avenue Hippodrome na ISGA kwa kujielekeza Nyawera, hawazunguki upande wa Mobile. Wanadhani kwamba alama za vionesho ndizo zilipaswa kuwekwa, hapana kuweka ngungulu. Waziri jimboni Kivu ya Kusini wa uchukuzi wa pamoja na mawasiliano Swedi Basila anajulisha kwamba endapo walichukua hatua hiyo ni kwa kupunguza ajali za barabarani na foreni zilizokuwa naonekana kila mara upande huo.
Ilionekana kama kuko embouteillage inapita na ni iko di par désordre, par manque ya coordination par rapport ya ile nani. Alors bwana liwali alidécider tuangalie namna gani tuache barabara ya kwenda Nguba ya kwenda Hippodrome inakuwa sens unique, na mwenye anatoka côté ya Nguba il doit passer par avenue du Gouverneur pour entrer en ville. Donc inakuwa sens unique ile manane. Je crois que vous allez observer que ile maembouteillage yenye ilikuwa inaanza punguka, na mimi nawaza tutaendelea kukamata mamesures ingine na kuangalia namna gani watu waweze kutembea bila shida, bila embouteillage. Kama huko na course yako ya mbio uifanye bila shida, na mimi nawaza tunaomba population ya accompagner gouvernement kwa ile mamesures tuko tunakamata.
Tujulishe kwamba ni karibuni Jumatatu sasa tangu ngungulu ziweze kuwekwa eneo hilo ili kupunguza zaidi embouteillage upande wa Avenue Patrice Emery Lumumba. Wakaaji wa Chiriri wanaalikwa kuishi kwa amani na upendo na kuacha vurugu, na wanaalikwa pia wasikubali kutumikishwa na wanaopenda madaraka. Maneno hayo ni yake naibu kiongozi wa kata Chiriri Magene Jila wakati wa maongezi na wanaripota wa Ngoma ya Kivu. Kisha ripoti iliyoripotiwa upande huo, vijana wamoja walionekana wakifunga barabara ya taifa nambari 2. Yuko hapa mbele ya kamera ya Ngoma ya Kivu.
Population ya Chiriri ilamuka busubuhi ikakutana groupe ya watu saa vile 20 banatia banafunga barabara, inatuma watoto watu paisible population haicircule gisi inapashwa kuwa. Na wamingi mwale watu hawakuwa wa Chiriri, wamingi walikuwa wanatoka mquartier ingine, na wale ambao wenye hawakupata hiyo bahati ya kuwa nommé, kwa kuwa mtu anapoteza kazi na anatafuta ingine, anapaswa kuwa ananyamaza, ache kufanya fujo. Peut-être kesho étoile yake itawaka tena, haiko ndio mwisho ya dunia. Mais bakuye tutumike pamoja pour que quartier yote kukue maendeleo.
Tuhitimishe na habari hizi. Kiongozi wa kata Ndendere anaendelea kualika wakahaji wa kata Ndendere waendelee kuwa makini na kutaja wale wote wanaokuwa watetezi za usalama mdogo mnamo eneo lao. Kiongozi huyo ameyasema mnamo kikao cha usalama walichoendesha kunako ofisi yao mjini Bukavu. Kwa ngambo yake, Albert Migabo Nyagaza ametupia mashada ya maua polisi kwa kazi wanayoendelea kufanya kukolabo nao wakahaji na anawaomba waweze kuendelea hivyo. Albert Migabo Nyagaza katika maneno haya.
Tunamaliza kikao kama vile mnaona kikao chetu tulizungumza mambo mengi, lakini kama vile unavyouliza tulisikilizana kunini? Tunasikilizana kama kila mtu atumike kwenye iko vizuri, na zaidi awezi kushughulikia sana kugombanisha, usalama ionekane na maendeleo na umoja. Ya pili tunasema kama wakati mtu ambaye iko anatafuta kufanya vita na wewe anakuambia kama atakugombanisha mara na mara, ni wewe ndio unajitayarisha na unamshinda nguvu, sababu wale wamwizi ambao wako wanafanya braquage kwa quartier yetu walituonyesha kama wanapenda wagombane na shie, na ndio maana na shie tunapaswa kujitayarisha tugombane nao, sababu tutawashinda na tuwakamate na tuwatie mikononi mwa serikali. Na ya tatu ilikuwa kusema kama population yetu iendelee kucollaborer na la police, kila avenue, kila mtu wa collaborer na la police kusudi population yetu iweze kuenda vizuri na tuwe washindaji.
La ziada hatuna, mtazamaji uliokuwa nasi mwanzo hadi tamati. Mungu akubariki. Hapa ndipo tunatamatisha matangazo Swahili kwenye runinga. Alamsiki.